Baada ya Harmonize kushindwa kufulfill ile promise ambayo alikuwa ameahidi watu, tunajua kabisa kulikuwa kuna Carnival Night ya Harmonize ambapo ilikuwa ifanyike kuanzia tarehe 28 na kuendelea. Sasa tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo watu wengi sana wameibuka na kuzungumza mengi juu ya mambo ambayo yanaendelea kwa Harmonize, juu kwanza ya kuahirisha kwa moja kati ya tamasha ambalo alikuwa ameweka nalo watu attention sana, na watu wengi wakawa wanasubiri waone hiyo Carnival Night Harmonize itakuwaje, itakuwa ina vitu gani ndani yake. Lakini pia tukaona ni jinsi gani ambavyo alikuwa anazidi kufanyia promo kwa namna moja ama nyingine, but baada ya kuweka wazi kwamba wamepostpone, yani kwamba wameahirisha mpaka wakati mwingine, ikaonekana kama uzushi tu, yani kama design fulani vya Harmonize anazidi kupotea. Yakaweza kuchanganywa na moja kati ya maneno ambayo aliwahi kuzungumza aliyekuwa meneja yake. Hapa tunamzungumzia Sallam SK, moja kati ya mameneja ambao leo, kesho na kesho kutwa hawamkubali Harmonize kabisa. Yani sio kwamba hakubali anachokifanya, no, amkubali tu kwa vile ambavyo aliondoka WCB akawa anachafua jina la WCB kwa namna moja ama nyingine, akidai kwamba anajua mengi ambayo yanaendelea pale WCB, kuna mengi ambayo anatamani yeye ayaweke kwenye hadhara. Sasa meneja huyu akawa anashangazwa kwa kipindi kile, maana alikuwa akisema hiki basi na wanamjibu though. Kwa sasa hivi tumeona kwamba Harmonize akija na lolote ambalo anazungumza kuhusiana na Team B, yani upande wa Wasafi Classic Baby, basi upande ule kule hawazungumzi lolote wala kujibu moja kati ya mambo ambayo ameyazungumza sana Harmonize pamoja na management yake nzima. Jana aliweza kuzungumza vitu vingi sana Sallam SK, lakini sie kama moja kati ya watu ambao tunaelewa kile ambacho amekizungumza direct, tukaelewa kabisa ya kwamba ameweka wazi kwamba yale yanayozungumzwa huko nje kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali ambao wanataka kuichafua Wasafi Classic Baby sio ya ukweli, hayana uhalisia wote, kwa sababu Wasafi ni moja pia kati ya lebo ambayo imewatoa wasanii wengi, imetengeneza wasanii wengi ambao sasa hivi wanazidi kufanya vizuri, wana make miles kwenye nchi mbalimbali duniani kote. Sasa yeye akawa anashangazwa zaidi kwa sababu hata yale ambayo yanafanyika tunaona kwenye tuzo mbalimbali, yeye ndiko ambako alienda, kwa sababu Zuchu ni moja kati pia ya mtu ambaye ameweza kuifanya Wasafi sasa hivi muonekano kwamba yes, ni kweli ni lebo ambayo inazidi kuwasimamisha wasanii na kuwainua na kuwaweka kwenye brandi nzuri ya leo, kesho na kesho kutwa. Hata madili manono manono yanatokea huko. Lakini sasa akaendelea kutiririka. Alipopata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari alitiririka sana sana SK, akazungumza mengi sana. Kwanza akasema kabisa kwamba Wasafi ni moja kati ya sehemu nzuri sana, sehemu ambayo mtu akiingia inamtengeneza. Akatolea mfano kama vile ambavyo tunaona sasa hivi Hamis Taletale, moja kati ya mbunge ambaye yupo naye katika serikali ya awamu hii hapa ya sasa hivi, ambayo pia ameweza kutokea pale Wasafi, moja kati ya mameneja ambao walikuwa ni mameneja kama alivyo Sallam SK. So anaonekana kwamba yuko proud kwa vitu vingi ambavyo vinafanywa, amezidi kuzungumza mambo mengi, lakini the point ni kwamba Harmonize kuonekana kabisa kwamba anashindwa kuendelea na mikakati yake, anashindwa kutimiza yale mengi ambayo alikuwa anatakiwa kufanya, mpaka watu wengi wanaanza kushtuka, wanasema vipi ama plan B imekataa, kwa sababu tuliona moto wake, lakini sasa hivi kama design fulani hivi mbona kama hayupo, akai pale kwenye ile sehemu ambayo sie tunataka akae kama ilivyokuwa the first time, kwa sababu alikuwa anakaa kabisa kwenye zile headline, alikuwa anafanya vitu vingi vya kitofauti, tulikuwa tunaona alikuwa anasumbua kichwa sana kuanzia management nzima ya WCB na mafans wengine sasa wale kina team WCB, lakini kwa sasa hivi umeonekana kama kidogo kama design fulani hivi ameanza kushuka. Hatujajua maybe ni kwa sababu pia amekosa tuzo, maana Sallam SK pia nalo aliliongelea kabisa kwamba wao huwa wakimiliki wasanii, wasanii wote huwa wanapata awards mbalimbali, wanapongezwa kupitia njia mbalimbali, wanakuwa nominated kwenye tuzo mbalimbali, na basi wakiwa nominated kwenye tuzo mbalimbali wanaweza kupata ushindi na pia wanaendelea kuiwakilisha Tanzania vizuri. Lakini tumeona Harmonize alikuwa kwenye tuzo ambazo zilikuwa zimebeen nominated, tunazungumzia Afrima ambazo pia Zuchu aliweza kubahatika kuchukua akiwa bado ni msanii mchanga, lakini pia kuna Diamond Platnumz ambaye aliweza kuchukua. Sasa hii imeweza kuleta maswali mengi sana na inamfanya pia yeye Sallam SK aweze kuzungumza mambo mengi sana, Kuanzia jinsi ambavyo wamemjenga Zuchu, jinsi ambavyo wanatengeneza wasanii wao vizuri. Kweli hii inakuwa changamoto kwa namna moja ama nyingine. By the way, nimekusogezea hiyo story kukuonyesha ni jinsi gani ambavyo Harmonize kwa namna moja ama nyingine anazidi kupokea vijembe vya moto sana kutoka kwa Sallam SK kulingana na vile ambavyo anaendelea kushuka katika moja kati ya kazi zake nyingi ambazo anazifanya, na hayo yote yakiwekwa kabisa wazi kwamba ni moja kati ya msanii ambaye kweli anazo plani lakini anashindwa kuzifanyia kazi, vitu vinafanywa vionekani. Hii ndio tafsiri ya yale mengi ambayo aliongea Sallam SK kwamba wao hawachukui wasanii wakaenda kupiga nao picha alafu wakawa hawaoni chochote ambacho wanakifanya. No, wanawachukua wasanii wanafanya nao kazi nzuri na kazi zinaonekana. Ndio maana tumeona hata kwa Ibra, Ibra ni moja kati ya msanii ambaye yupo katika lebo ya Konde Music Worldwide, lakini bado hajakuwa hata nominated kwenye tuzo zozote. Maybe tunaweza kusema labda time yake haijafika kweli, lakini mbona Zuchu pia naye ni msanii ambaye amezidi kufanya vizuri. Though by the way, watu wakiwa wanazungumza pia kuna mambo mengi ambayo yana take place ambayo sisi hatujui kwenye mapazia, lakini wewe ukiendelea kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutana notification unazidi kuhabarika na hizo story moto moto zaidi. Bye bye.